Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nyoka aina ya koboka amemng'ata mtoto Pelanji wa miaka 4 mkazi wa kijiji cha Masanyita kata ya Mpapa wilaya ya Momba mkoani Songwe ambaye amefariki dakika ya 48 baada ya sumu kusambaa mwilini. Mtaalamu wa masuala ya tiba ya wanyamapori Bi Janet Masebo amesema koboka ni nyoka mwenye sumu ya aina mbili zinazoweza kumuua mtu kwa dakika 24 kama majeruhi akichelewa matibabu. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nyoka aina ya koboka amemng'ata mtoto Pelanji wa miaka 4 mkazi wa kijiji cha Masanyita kata ya Mpapa wilaya ya Momba mkoani Songwe ambaye amefariki dakika ya 48 baada ya sumu kusambaa mwilini. Mtaalamu wa masuala ya tiba ya wanyamapori Bi Janet Masebo amesema koboka ni nyoka mwenye sumu ya aina mbili zinazoweza kumuua mtu kwa dakika 24 kama majeruhi akichelewa matibabu. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.